Naam, karibu tena katika sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi akiwa ni Lovi Pius Kijogoo ambaye unaweza kumpata kwa namba ya mawasiliano 0757 238304. Msimuliaji wako ni mimi Director Oen, ambaye kazi hii nimepewa na Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji lakini pia wasambazaji wa simulizi hii pamoja na nyingine nyingi zinazoandaliwa na wao. Unaweza kuzipata simulizi zote mpya kwa haraka zaidi kwa kujiunga na grupu la Simulizi Mix VIP kwa kuchangia shilingi 5,000 tu kwa mwezi, na unakuwa unapata simulizi zote mpya zinazokuwa zinaandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa haraka kuliko sehemu yoyote ile. Lakini pia unaweza ukapata simulizi zao bure kabisa kwa kufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ambako inakuwa inatoka sehemu moja moja au mbili kwa siku kutokana na ratiba ya story yenyewe. Usisahau kutufollow Instagram, lakini kwa maelezo au kwa shida yoyote unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Katika sehemu ya 25 tuliishia wakati Salome baada ya kuwa amebakwa na kuumizwa sana na wale vijana watano, aliweza kwenda kwa rafiki yake Pendo, na hata alipokuwa pale alikuwa akilia sana na akihuzunika kwamba dunia imemwonea na kwa nini imeamua kumuumiza, huku akiomba kwamba aweze kuonana na dada yake kama ikibidi, ili dada yake aweze kumfariji. Salome alishindwa kuendelea kuzungumza, akabaki analia tu huku kamasi nazo zikimchuruzika kama mtoto mdogo. Ni hapa tunapoendelea sehemu ya 26. Pendo alimkumbatia Salome na kuanza kumbembeleza huku akimwambia, pole sana rafiki yangu mpendwa, jaribu kutuliza nafsi yako, natambua kabisa ni maumivu kiasi gani yanayoushambulia moyo wako. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, nafuu wewe unavuta pumzi. Nenda hospitali ukajionee jinsi watu wanavyoteseka, kisha uende katika chumba cha kuhifadhia maiti. Lazima chozi likudondoke, kwani utakuta mabinti wadogo na warembo sana wakiwa wamefariki pasipo kutimiza ndoto zao. Nakusihi sana rafiki yangu, dunia imebeba mambo mengi yaliyo na hisia tofauti. Vumilia katika shida kama ulivyokuwa na tabasamu nzuri katika kipindi cha furaha. Na kuomba utambue kwamba dunia ni mwalimu mzuri sana ambaye hazeeki na pia hachoki kufundisha binadamu wanaoshindwa kufunzwa na wazazi wao. Rafiki yangu Salome, usiruhusu kabisa mawazo yaishi nawe katika fikra zako. Kubali kwamba hatima ya maisha yako anaijua Baba wa mbinguni. Hivyo na kuomba usikate tamaa na kusema kwamba wewe ni wakufa. Hapana, unakosea sana. Jipe matumaini na faraja kwamba huenda ukaanza maisha mapya kabisa yatakayokuvisha sura tofauti na yule Salome wa zamani. Pendo alisita kuendelea kuzungumza, kwani aliona Salome asikilizi hata kidogo, bali alikuwa akiongeza kasi ya kulia mithili ya mfiwa. Pendo akaamua achukue mtandio wake aliyokuwa amejifunga, akaanza kumfuta Salome machozi pamoja na zile jasho ambazo zilikuwa zikimchuruzika. Pendo mwili wake ulizidi kusisimka kila alipokuwa akimtazama usoni rafiki yake aliyekuwa akilia mpaka akishindwa kuzungumza kabisa. Salome alilala chini na kuzidi kulia akigaragara huku na kule, yaani hakutaka kunyamaza kabisa. Ndipo akaamua kusimama, akamshika Pendo mkono na kuanza kumwambia kwamba, rafiki yangu Pendo, nimeweza kuvumilia vingi katika maisha yangu, lakini kwa pigo hili hata moyo umenisaliti na kuniachia maumivu yanitese. Nilikuwa sijui kabisa kwamba ipo siku chozi litanidondoka. Sina thamani tena, sina mtu wa kunipenda na kunifariji kama ilivyokuwa dada yangu Aisha. Leo sina furaha, naweza kusema ni marehemu ninayetembea. Nayaona mateso yangu nitakayokutana nayo kabla ya kifo changu. Jamani rafiki yangu Pendo, naomba unieleze nitampata wapi dada yangu Aisha? Najua kabisa nimemkosea. Nahitaji msamaha wake kabla sijarejea kwa Muumba. Tazama leo navuna nilichopanda. Nimezaliwa kwenye shida, nimekulia kwenye shida, mpaka sasa napumua shida, na kinachoniua pia ni shida, pamoja na dharau nyingi nilizokuwa nazo. Nionee huruma Pendo ndugu yangu, uweze kunihifadhi hapa katika kichumba chako hiki kidogo, tuishi wote, na siku ambazo shemeji atakuwa yupo nitakuwa tayari kulala nje kama mlinzi. Jamani wanawake wenzangu, msinihukumu kwa tabia zangu nilizozipita, bali Yatazameni makovu yangu yaliyobeba historia mbaya na chafu kabisa ya maisha yangu ya zamani. Leo nayasema maneno haya nikiwa sina furaha kabisa. Umbo langu liliniponza, ukubwa wa makalio yangu ulinifanya niwe kiburi, nimetumikishwa sana kingono. Leo makalio yangu hayana thamani tena, bali nayaona kama mlima mrefu usiokuwa na mti hata mmoja wa kivuli. Urembo wa sura yangu ndio umenifikisha hapa na kuniachia zawadi ya mateso. Jamani Aisha, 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 narudia tena, uko wapi dada yangu Aisha? Nakili bila kificho kwamba dunia imeisha niadhibu vya kutosha, nahitaji tena huruma yako nikiwa kama mdogo wako. Aisha, popote ulipo, tambua mdogo wako sina maisha marefu tena hapa duniani. Muda mfupi tu jina marehemu litakuwa ni halali yangu. Na kuomba dada uje kunichukua angalau nife katika mikono yako. Majirani na hata marafiki hawataki kunisikia wala kuniona kwa jinsi nilivyoishi kama shetani. Wanawake wenzangu, nazidi kuwaomba msamaha mwenzenu. Naumia, kumbukeni uchungu ule tulioupata leba, ni siri yetu na utuunganisha mama wote tuwe kitu kimoja. Nakubali kwamba nilikosea sana, ila msamaha wenu itakuwa ni faraja kwangu na kufanya nife kifo chema nikiwa nimelala. Naona aibu kutembea, harufu ninayoitoa ni kama nimeficha mzoga wa paka aliyekufa katika nguo yangu ya ndani. Siamini kama ni mimi Salome yule. Asante dunia, umefanikiwa kuniumiza, ila Aisha, njoo nichukue mdogo wako kisha unikumbatie na kunibusu kama ulivyokuwa unanifanya nikiwa mdogo. Hatimaye Salome nguvu za kuendelea kuzungumza zilimuisha, akabaki analia, maskini ya Mungu, huku akiwa anazifuta kamasi. Ama kweli wanawake ni watu wenye huruma na ukarimu wa hali ya juu, hasa pale waonapo mwanamke mwenzao yuko katika kipindi kigumu cha matatizo, basi huwa wanakaa naye karibu na kumfariji kwa maneno matamu. Macho ya Pendo yalishindwa kuvumilia, ikabidi ayaruhusu machozi yabubujike kutokana na maneno yale aliyoyazungumza Salome. Pendo naye alianza kulia, akasimama na kumkumbatia Salome kwa nguvu sana, huku akisema, rafiki yangu Salome, chozi lako limeufikia moyo wangu na kunionyesha maumivu ulionayo ndani ya nafsi yako. Nasikitika sana kukuona ukiwa unaongea maneno ambayo nimeshindwa kuyavumilia, ikabidi nilie tu. Najua maumivu ulionayo ni siri yako, sitaweza kukuacha rafiki yangu. Tutabanana wote katika chumba changu hiki kimoja. Naomba usiendelee kulia tena Salome, kwani dunia nzima imelishuhudia chozi lako na hata maumivu yako. Mtegemee sana Baba Muumba mbingu na nchi, ipo siku atakupokea na kukuosha upya katika maji ya uzima, ndipo hapo Salome utang'ara kama theluji. Kama kulia umelia sana, yapasa kuangalia ulipokosea kisha utubu makosa yako, kwani Baba yetu wa mbinguni ni mwingi wa rehema, na kama angekuwa anahesabu makosa yetu yote, sijui kama yupo ambaye angelisalimika. Hivyo Salome, nakiri mbele yako kwamba sitakuacha katika mateso haya. Nipo tayari kulia pamoja nawe, nipo tayari kuteseka pamoja nawe. Pia siku utakayotabasamu nami pia nitafanya hivyo kama ishara ya ushindi katika mapito yako ya hapa duniani. Pendo alifanikiwa kumtuliza Salome mpaka kanyamaza, ndipo akakaa katika mkeka wakiwa wanatazamana tu pasipo kuzungumza jambo lolote lile kwa sekunde kama mbili hivi. Pendo alisimama akaelekea jikoni akaandaa ugali vizuri pamoja na tembele zake. Baada ya dakika 30 kupita, chakula kilikuwa kimeiva tayari, lakini Salome yeye alikula matonge matatu tu, akasema anajisikia kutapika, hivyo hakuendelea tena kula, akaamua anawe mikono kisha akae pembeni, kwani hata alipokuwa akitazama kile chakula alijisikia kichefuchefu na akahisi anataka kutapika. Ilipotimia saa 11 kamili za jioni, Salome akamwambia Pendo kwamba rafiki yangu, ngoja nikatembee kidogo kama nusu saa hivi ninyoshe miguu kwa sababu nimekaa muda mrefu sana mpaka saa hizi najihisi usingizi. Pendo alitabasamu kidogo kisha akajibu, ni jambo jema rafiki yangu, na kuomba tu wahi kurudi nyumbani. Salome naye alitoa tabasamu hafifu sana huku akisema, kuhusu kuwahi kurudi usijali shoga yangu, mapema tu mimi nitakuwa nisharudi nyumbani. Salome alisimama kisha akaondoka. Alipofika nje akaenda dukani akanunua sigara kama 10 hivi, kwa sababu kuna baadhi ya rafiki zake walimwambia kwamba sigara zinapunguza mawazo. Basi Salome kwa siku alikuwa anavuta pakti hata 5 akibahatika kupata pesa, maana aliamua kufanya biashara ya kuuza mwili wake angalau apate pesa kidogo ya matumizi yake binafsi kuliko kila kitu kumtegemea Pendo. Hatimaye Salome alifikia sehemu akaingia kwenye kijumba kimoja kibovu sana ambacho ni maarufu sana kwa kuuza gongo pale Mbagala rangi tatu. Walevi wengi wanapaita kwa Bibi Nyamweko. Salome alifika akaagiza chupa tatu za gongo, akaanza kuzigea taratibu huku na yenyewe ikipanda kichwani kwake taratibu. Alipomaliza chupa zote tatu alishindwa hata kusimama, akawa anatapika tu huku walevi wengine wakiwa wanamshikashika huku akisema, "Aisee, toto jipya limeombeka hatari sana yani. Limefahamia gongo kama maji. Tayari kazima huyo, kashazima. Bibi Nyamweko ambaye ndiye muuzaji wa gongo hiyo alimwagia Salome maji kichwani, ndipo baada ya dakika kama 20 fahamu zikarejea. Salome akasimama na kuanza kutembea kuelekea nyumbani. Alikuwa anayumba yumba sana mpaka watu wakajua hawezi kufika salama nyumbani. Saa 2 kamili za usiku Salome alifika nyumbani akiwa ananuka harufu ya mkojo, kumbe alikuwa amejikojolea. Pendo alishangaa sana kuona rafiki yake yuko katika hali ile, ila hakuchoka kumsaidia. Alijua tatizo kubwa linalomsumbua ni mawazo. Basi Pendo alimchukua Salome mpaka bafuni, akamvua zile nguo na akaanza kumuosha vizuri, kisha akamvalisha nguo safi. Baada ya Salome kuoga kidogo alianza kujitambua, pombe nayo ilikuwa imekata. Ndipo Pendo akatenga chakula wakaanza kula. Wakati zoezi hilo likiendelea, Pendo alimwangalia Salome usoni kisha akazungumza. Salome rafiki yangu, ni miezi kama 6 sasa tuko wote hapa nyumbani, na sitakuwa tayari kukuacha kabisa, labda wewe ndio ufanye hivyo. Nasikitika sana kuona siku hizi umekuwa mlevi sana, tena wa pombe kali pamoja na gongo, na kuomba upunguze rafiki yangu mpendwa. Wakati Pendo akiwa anazungumza hayo, Salome alionekana akiwa amezama katika lindi la huzuni pamoja na majonzi. Basi Salome aliinua kichwa chake akamtazama Pendo kisha akasema, Rafiki yangu Pendo, natambua wazi kabisa kwamba pombe sio nzuri katika afya ya binadamu yeyote yule. Ila Pendo, kama pombe zisiponiua basi mawazo nilionayo yatafanikiwa kufanya jambo hilo. Kwa sababu sina furaha hata chembe katika nafsi yangu. Sina uhakika kama ipo siku nitamuona Aisha dada yangu akiwa hai ili niweze kupata msamaha wake. Salome alikuwa akitaja jina la Aisha, machozi yalikuwa yakimchuruzika na kushindwa kuzungumza kabisa. Ndipo Pendo akamshika rafiki yake mkono mpaka kitandani ili akapumzike. Ilikuwa ni saa 4 kamili za usiku. Pendo alipohakikisha Salome amesinzia, ndipo na yeye akaruhusu usingizi umchukue. Kimya kilitawala kwa usiku huo, huku zikisikika sauti za mbu wakiwa wanaunguruma kwa hasira, wakimaanisha kwamba wana uchu sana na damu. Ghafla usiku huo uligeuka na kuwa mchungu kwa upande wa Salome, kwani alikuwa akijigeuza huku na kule akidai kwamba tumbo linamuuma. Alianza kulia huku tumbo nalo likiwa linazidi kuvimba pamoja na miguu yake. Muda sio mrefu akaanza kutapika nyongo. Ikabidi Pendo adamke na kujua Salome anasumbuliwa na nini. Ilipofika saa 11 za alfajiri, Pendo aliinua godoro lake na kuchukua akiba yake yote ya pesa kama 300,000, akatoka nje akatafuta bajaji kisha akampeleka Salome hospitali ya pale Temeke. Ila walipofika hali ilizidi kuwa mbaya, ikabidi akimbizwe Muhimbili, akapokelewa haraka na kuanza kufanyiwa vipimo. Pendo alishangaa kuona pesa yote imeishia kwenye kipimo kimoja tu, hivyo bado inahitajika pesa nyingi sana. Baada ya masaa 2.5 kupita, daktari alikuja katika kitanda alicholala Salome huku akiwa ameshika taarifa za vipimo vya Salome. Pendo alitega sikio kwa makini aweze kusikia vizuri rafiki yake anasumbuliwa na nini. Daktari akafunua makaratasi yake taratibu kisha akazungumza. Kwanza nikupe pole sana wewe dada unayeuguza hali ya mgonjwa. Kiukweli sio nzuri, kama unavyoona hapo kitandani kapoteza fahamu japokuwa tumemwekea drip la maji. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa kuna vipimo vingi sana tumeshindwa kuchukua kutokana na uhaba wa pesa zenu. Na hata haya majibu niliyoyaleta kuna baadhi ya pesa zangu nimetumia. Nilitaka niwapime bure ila nimeogopa, maana nilishawahi kufukuzwa kazi nilipokuwa katika hospitali ya Mbagala, na kosa kubwa nililofanya ni kumwandikia mgonjwa taarifa za uongo. Ila kutokana na uhaba wa madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, ikabidi serikali nirudishe kazini na kunipangia hapa Muhimbili. Hapa nilipo nimepewa onyo kali sana.
Labda nijitambulishe kidogo, mimi naitwa Dr. Lovi Pius Kijogoo. Nimesomea udaktari huu kule nchini Urusi. Nashukuru sana nilifaulu vizuri mpaka serikali ikaamua kunisomesha kwa kutumia kodi zenu, hivyo naumia sana kuona mnakosa huduma bora kwa sababu ya uhaba wa pesa. Naomba viongozi walitazame hili kwa jicho la huruma. Sasa majibu ya mgonjwa kwa mujibu wa vipimo vyetu vya kitaalamu ni kwamba ni kama ifuatavyo. Tumebaini ana ugonjwa ambao kitaalamu unaitwa heart failure. Kwa Kiswahili sijui anahitaji, okay. Tunaweza kusema kwamba moyo kushindwa kufanya kazi. Tatizo hili husababishwa na unywaji wa pombe kupita kiasi. Hivyo pombe hizo kuchokesha misuli ya moyo na moyo kushindwa kusukuma damu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili, hivyo kusababisha damu ibaki mwilini na maji kujaa katika sehemu mbalimbali za mwili, hasa hasa miguuni na kwenye mapafu. Tatizo la pili ambalo tumeligundua kitaalamu pia tunaliita kwamba liver cirrhosis. Kwa Kiswahili naweza kusema kwamba ni ini kufeli. Hii hutokea pale ambapo mtu anakunywa pombe kupita kiasi, na kwa kawaida kazi ya kuondoa sumu mwilini hufanywa na ini. Sasa pombe ni sumu, kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ini linashindwa kutoa sumu ndani yake baada ya pombe kuzidi, na hivyo kulisababisha ini iliyo na makovu na lishindwe kufanya kazi, hivyo kupelekea tumbo kuvimba, kukosa hamu ya kula, pia miguu kuvimba na kutapika nyongo. Na ndiyo maana ukimwangalia mgonjwa wako tumbo lake limevimba sana, pamoja na miguu na hata macho yake yamekuwa na rangi ya manjano. Tatizo la tatu au ugonjwa wa mwisho ni hypertension. Kwa Kiswahili tunaweza kuita shinikizo la damu. Ugonjwa huu hutokea pale ambapo pombe inaenda kusababisha moyo kusukuma damu kwa kasi, pia kufanya mishipa ya damu kuwa miembamba, hivyo kusababisha damu kutoka kwa kasi sana na moyo kusukuma damu kwa nguvu ili kuweza kuisambaza katika sehemu mbalimbali za mwili. Baada ya dokta kumaliza kusoma majibu haya ya vipimo vya Salome, alinyamaza kidogo huku akiwa anazitoa pumzi zake taratibu sana. Kijasho chembamba kilikuwa kimchuruzika, kwani alitumia nguvu nyingi pamoja na akili yake ya ziada kuelezea kitaalamu maradhi aliyokuwa nayo Salome baada ya unywaji wa pombe uliokithiri. Dokta alirekebisha miwani yake vizuri kisha akasema, kama nilivyokueleza awali kwamba naitwa Dr. Lovi Pius Kijogoo, napenda kukuambia kitu kimoja kwamba watu wengi hupenda sana kunywa pombe kama kiburudisho, pia wengine hupenda kunywa pombe kama njia ya kupunguza shida zao na kusahau yale ambayo wametendewa na dunia au watu wanaoishi duniani. Ila mara nyingi huwa hawakumbuki kwamba madhara ya unywaji wa pombe ni makubwa kushinda hata faida zake. Tazama sasa, huyu rafiki yako ana hali mbaya sana na nakuomba uende ukalipie pale dirishani shilingi milioni 35 ili tuweze kumhudumia mgonjwa wako, tuokoe maisha yake kwa sababu maradhi yake ni makubwa sana. Baada ya kuwa Pendo amesikia gharama za matibabu ni shilingi milioni 35, alihuzunika sana huku akisema, jamani Mungu wangu, ninazitoa wapi pesa zote hizo mimi? Jamani, umaskini, umaskini huu mbaya sana. Unafanya nampoteza rafiki yangu kipenzi, sijui nitazipata wapi hizo pesa, maskini Pendo mimi. Baada ya siku kadhaa kupita, kuna gari nyeusi aina ya RAV4 ilipaki nje ya geti la nyumba ya marehemu John. Kisha akashuka mwanamke mmoja amevaa miwani yenye rangi nyeusi ambayo ilificha macho yake vyema. Basi mwanamke huyo alishuka ndani ya gari akaanza kugonga geti lile ili afunguliwe. Ndipo akasikia sauti ndani ya geti ikisema, tunakuja kufungua, subiri. Hatimaye geti likafunguliwa, ndipo yule dada alisogea pale getini akaanza kuzungumza kwamba, samahani sana kwa usumbufu, nitakuwa nimekupotezea muda wako. Mimi nilipenda tu kuuliza kitu kimoja. Yule kijana alifungua geti akajibu kwamba, uliza tu dada, usiogope. Basi ndipo yule dada akaendelea kuzungumza huku akisema, sasa nilikuwa naulizia binti mmoja hivi anaitwa Salome, anaishi hapa, sijui nimemkuta. Yule kijana kabla ya kujibu akajikohoza kidogo, kisha akasema kwamba huyo Salome hayupo tena hapa, alifukuzwa muda mrefu sana na nyumba iliuzwa, ndipo mzee wangu akainunua, hivyo taarifa za binti huyo alipo siwezi kujua kwa kweli. Baada ya jibu hilo kutoka kwa kijana huyo, dada alinyamaza kimya Takribani dakika 2 ndipo akafungua kinywa chake na kusema, asante sana kaka kwa ukarimu wako. Kwa heri, mimi naenda, nikutakie tu siku njema. Basi dada huyo alielekea kwenye gari lake, lakini akiwa anafungua mlango wa gari alisikia sauti kwa nyuma ikimuita kwamba Aisha, Aisha, Aisha shoga yangu. Ndipo dada huyo alipotoa miwani yake akageuka nyuma ili aone kwamba ni nani anayemuita jina lake. Haya sasa, taharuki nyingine hiyo. Mara mwisho tulimuona Aisha akiwa wodini amelazwa baada ya kumwagiwa maji ya moto usoni, ila leo tumemuona tena anaibuka kwenye nyumba yake akiwa na gari. Je, ni kipi kilichotokea mpaka Aisha kufikia hapo? Nini hatima ya Salome? Sehemu ya 27, Mr. Director Oen, ikiwa ni kazi nzuri sana ya utunzi wa Bwana Pius Love Kijogoo ambaye tunamuona akiwa ni daktari ndani ya simulizi yetu safi sana. Usikose tena kuungana nami katika sehemu ya 27 kuweza kujua nini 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 nini. You. If you give interview like this, I'm Shilole. If at home, I'm Zuena mke wa mtu. Tukutane sehemu ya 27 kuweza kujua nini kiliendelea. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kushare katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp uliopo, lakini pia magrupu ya Facebook ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, maana kadri watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo tunapopata nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Asanteni na endeleeni kuwa pamoja nasi. Ni Simulizi Mix. Simulizi Mix for life. Tamu sana.